Huzuni ilitanda katika familia moja eneo la Kitengela. Hii ni baada ya familia ya Agnes Muchoki kumpoteza mwanao Christopher Warui mwenye umri wa miaka 27 na kuachwa na maswali mengi kuliko majibu.
Kwa majina ni Agnes Muchoki na mimi ndio mama yake Christopher Warui.
For the information personally nilipata, I'm not satisfied.
Christopher ambaye alikuwa akiishi eneo la Ngong alifariki baada ya kuvunjwa na mashine ya kampuni ya viwanda vya Kenafrik Ruaraka wiki iliyopita.
Kufikia kitu saa 5 mashini iliweza kumshika mkono na hapo ikamfuta mpaka ikafinya kifua yake, na wakati aliweza kutolewa mahali pale, kuna mahali alilalishwa jinsi walituelezea, na akawa na a lot of bleeding katika kichwa na kifua, na wakasema ya kwamba walipoita the ambulance alikuwa ameenda, so walimpeleka direct to the mortuary.
Kulingana na dadake Esther Muchoki, Christopher alikuwa na uzoefu wa kazi ya viwanda kwa miaka 5 kutoka kwa kampuni ya Kevian kabla ya kupata kazi katika kampuni ya Kenafrik alikofanya kwa kipindi cha miezi 2 tu kabla ya kifo chake.
My name is Esther Muchoki. I'm sister to Christopher Muchoki, the late Chris. Chris has worked in Kevian for 5 years and he was very familiar with the machines. And whatever machine he operated in Kenafrik is the same he used in Kevian for 5 years. So the accident doesn't make sense for me.
Kampuni hiyo haikutoa maelezo kuhusu kifo hicho huku familia hiyo ikikosa kufanikiwa kuingia katika kampuni hiyo kwa siku kadhaa sasa, na kisa hicho kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Ruaraka huku polisi wakiendeleza uchunguzi.
So tuliendelea kuwauliza maswali, tukawaomba tuende mahali ajali ilifanyika katika machine, wakatuambia mahali pale hatuwezi enda kwa sababu pamezingirwa na crime scene ya kwamba huwezi ingia before the police wamalizane nayo.
Na wakakonfirm kwamba ajali ilikuwa imetendeka na kijana huyo akafariki, lakini hawangekuwa na ripoti zaidi ya hapo. Labda management ya kampuni ndio ingetoa taarifa hiyo zaidi.
Familia ya mwenda zake imetoa wito kwa serikali kuingilia kati ili kupata haki ya mtoto wao ambaye alikuwa tegemeo lao na kuzitaka kampuni zote kuhakikisha kuna usalama kwa wafanyikazi wanapotumia mashine za kazi.
Kama familia tunataka ukweli ifanyike na we just want the truth. Yes, tunataka ukweli.
Hivyo vile ajali ilipatikana, inaonekana hawakuweka safety measures za kusaidia wafanyikazi. So hiyo ni kitu moja tunaona hatari sana, na vizuri ishughulikiwe mambo ya safety kwa ajili ya wafanyikazi.
Caro Christopher, Undugu TV.